Yes, it's another time and another interview kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV na tupo na mtoto wa Kinondoni Billnass, Billnass kuza mwita Bill Nandy. Bill it is what it is. Una baya mwanangu.
Niambie.
Kama kawa shwari?
Kama kawa nenga.
Uko vizuri?
Shukuru Mwenyezi Mungu.
Napenda back to back zako Billnass. Na Marioo hujapoa, na Meja Kunta hujapoa, Bugana, Mafioso. Nini unajaribu kukitengeneza kwenye mziki wako na legacy zako siku tokiwa upo umestaafu, watu wamzungumzie hivi Billnass?
Kufanya kazi bora, kuwapa watu kazi ya kazi, kwa sababu ni kama kiwanda. Kwa hiyo uzalishaji unatakiwa kuendelea, kwa sababu kila siku watu wanahitaji, demand inapozidi. Kwa hiyo sisi tunawapa kile wanahitaji, lakini pia tunafanya vitu vingi tofauti. Ndio maana unaona ukisikia Una Baya, ukisikia Deka ni muziki miwili tofauti. Kwa hiyo the more tunafanya vitu vingi tofauti, tunaweza tukaifanya kwa kuiana kwa ukaribu karibu, kwa sababu hii itachezwa vipindi vya aina hii, itachezwa vipindi vya aina hii, na utaendelea kumsikia.
Ushafanya kazi na Mwana FA, ushafanya kazi na TID, ushafanya kazi na Meja Kunta, Whozu, this time ni Marioo. Kwa nini Marioo na kitu gani ambacho ukiona kwa Marioo?
Marioo la kwanza wimbo wenyewe ulikuwa unamdemand yeye, jinsi ukisikia ile beat na verse ambayo nilikuwa nimezifanya, nilikuwa nahitaji mtu wa aina ya Marioo, na kwa haraka haraka yeye sikuwa naona mtu mwingine, na alichokifanya kikafanya nione kama fikra zangu ziko sahihi. Lakini pia Marioo ni mtu ambao tuna mahusiano mazuri na nimemfahamu hata kabla, kwa hiyo ilikuwa rahisi hivyo. Lakini pia hata suggestion ya producer Stukizi ilikuwa ni Marioo. No.
Benchi zilitembea au kishikaji tu mlifanya?
No, tulifanya kwa mahusiano tuliokuwa nao ya ukaribu na nini, yeah. Lakini as in music project lazima iwe na makubaliano ya baina ya watu na watu. It either imelipiwa, it either nini, lakini lazima team up, management lazima zikae kuona jinsi gani ili jambo, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni biashara. Hata mimi ninapofanya na watu wengine kuna condition, kuna mipaka, kuna vitu fulani. Hizo ni terms and condition ambazo zipo tu.
Kwa sababu Billnass ashafanya ngoma ya Kisengeli na Meja Kunta. Nafaa nimuulize hili swali, mziki wa Kisengeli sasa hivi unavyouona, Harmonize ameshafanya, wewe umefanya, Shetta naye kafanya. Mziki wa Singeli unaweza kufaa kwenda international zaidi kama unapeperusha bendera?
Mziki wote mzuri, mziki wote ambao unafanyika unaweza kwenda international, kwa sababu international ni wimbo, hata sisi nyimbo tunazozisikiliza wakati mwingine zina penetrate yale maprakata tumba kina Cabo Snoop na nyimbo zingine nyingi tu ambazo hata huko kuna nyimbo za kama ile ya nani ilikuwa Gangnam Style ya umeelewa ni kwa hiyo aina yote ya mziki ukiwa tu mzuri unaweza kupenetrate kwenye soko la kimataifa na amina dunia.
Maana nyinyi ndio mnawatambia sasa hivi, oh, sisi ndo tumefanya Singeli kwenye trending, tumepeleka sisi bwana. Nyinyi hamjawahi.
No, kufanya wimbo wa Singeli na kwenda kwenye trending umetokana pia na wenyewe wasanii wa Singeli wamepambania mpaka huu mziki kwanza kutoka tu Singeli mtaani mpaka kwenda kwenye radio. Kuna wanamuziki wa Singeli ambao walijitoa na wakafanya kazi kawa kubwa, umeelewa, mpaka radio pia zikaona huu muziki mbona una. Kwa hiyo jitihada za wasanii wenyewe wa Singeli ndio zimefanya Singeli kuwa muziki mkubwa, hata kuwa kwenye trending na nini. Imetokana pia ni kwa sababu watu wako attention nao kutokana na, unajua ni kama vile sisi tunavyofanya muziki wa kizazi kipya. Kuna watu ambao walitoka nayo game huko wakakabidhi vijiti wengine wengine mpaka inatukuta sisi. Kwa hiyo mafanikio yetu sisi yametokana na jitihada za watu wengine, na hata mafanikio ya Singeli ni hivyo hivyo.
Hongera bwana, bwana harusi mtarajiwa William Nicholas.
Nashukuru. Nashukuru.
Nataka tujue ndoa itakuwa lini? Maana kwenye pete inakuwa kitu kinakaa muda mrefu, ushamvisha ila sasa kuoa.
Haitochukua muda. Yeah.
Mwaka huu unaweza kaisha.
Tuseme inshallah.
Sijaribu kufanya mipango tayari ishakaa sawa.
Tuseme inshallah, tuishie hapo, lakini vitu vyote vitakuwa sawa. Yeah.
Maana yeye shemeji amesema yeye mpo mvisha pete marafiki tayari mimi nitachangia hichi bana, harusi iwe lini sijui nini, akataka hadi watu. Kwa kweli hatujakusikia umesema lolote kuhusiana na hii issue tangu mvisha pete.
Yeye amezungumza vile ambavyo yeye anatamani harusi yetu iwe, umeelewa, alikuwa anatamani idadi ya watu 400, 300, na hivyo vitu vingine. Lakini kwangu mimi lazima ninahitaji watu wengi zaidi, kwa sababu watu 300 ni watu wachache sana kulinganisha na watu tu hata wale wa mtaani ambao mimi nimekuwa nao. Mimi nimesoma chuo, nimesoma sekondari na watu wengi ambao, na pia na watu ambao wanasupport muziki wangu, lakini labda ni watu wazima au ni watu fulani ambao hawajapata nafasi za kufika kwenye show zangu. Kwa hiyo kwenye tukio kama hili la mara moja in a lifetime, Ningependa watu wote wale ambao watu wangu wa karibu waweze kuhudhuria. Kwa hiyo mimi nitahitaji watu wengi sana tofauti na idadi ambayo yamehitaji. Kwa hiyo tutakuwa na ligi hiyo hapo kwenye kuhusiana na idadi ya tutaona inakuwa, lakini kwangu mimi nilikuwa nataka sherehe fulani yenye watu wengi. Ya, na pia mimi watu wengi wako tayari kuchangia na kila kitu, najua watu wengi wanataka kusupport, kwa hiyo though siwezi kufanya kila mtu aweze awepo, lakini nitajitahidi kuwa na idadi ya watu wengi kadri ninavyoweza, ya au zikafanyika sherehe si, ya hivi ya mtaani ya hivi ili kubalance pia, yeah.
Kwenye moja interview yako nimekusikia Mnyamwezi unasema kabla ya Bugana mkuwa na ushikaji sana, ila baada ya ile ngoma mfanya interview pamoja ikawa umekaribu na kila mtu alikuwa kwenye mahusiano yake. Kanipa swali, au nyinyi mlipanga kurudiana bwana, mmeachana wapenzi wenu nyinyi mrudiane?
No, haikuwa hivyo, imekuwa kama hivyo hivyo ulivyosikia kwamba kabla ya Bugana hatukuwa kwa hamna mipango yote mingine ilitokea. Ni the more unajua binadamu mnakuwa karibu na mnafahamiana, nguvu ya mapenzi na vitu vingine, ile true love ikiwepo, yeah.
Kama umwage uliokuwa naye urudishe majeshi.
Sio rahisi kama hivyo unavyosema kwamba tu umeamua mwage au nini.
So ilikuwaje mpaka
Sababu siwezi kuzielezea haraka, zilitokea sababu mpaka zikapelekea hii kuwa hivyo, na don't have any regret, na niko kwenye sehemu sahihi ambapo na furaha na maisha yangu yanaendelea, sio big deal sana.
Unahisi mahusiano yao yamebadilika kwa kiasi gani tangu mlipokuwa mara kwanza na sasa hivi?
Tumekuwa ndio maana mpaka tumekuwa ya uchumba na nini, tumekuwa kwenye vitu vingi, lakini tumejuana zaidi, tumeboresha zaidi. Kila mtu anajua sehemu gani mwenzie anaumia, sehemu gani mwenzie anaweza hapendi kufanyiwa kitu gani, anapenda kufanyiwa kitu gani, kwa ili tudumishe, ili tuweze kuelewana tunafanya kitu gani. Huwezi amini mimi toka tumerudiana na mwenzi wangu hatujawahi kukwaruzana, na kama imewahi kutokea labda ni mara moja. Yani huwezi amini, tunaweza kukaa mpaka muda mwingine na miss ile ugomvi tu utokee au nini, kwa sababu inakuwa kama tumepooza hivi, lakini ya toka tumerudiana haitokei kukwaruzana, sijui kwa nini, lakini sometimes unajua hata ile kukwaruzana inasaidiaga kufanya lakini imekuwa imepoa sana, yani mikwaruzano haitokei, yeah.
Tumtegemee Billnass mwaka 2020 ka EP fulani ka album fulani tuongeze ukubwa wake, au inatosha kwa back to back hizi?
Yo, ina definitely mtapata, Mungu akijali mtapata EP au album, yeah. Lakini kwa haraka ambacho naamini na nawaka nacho ni EP ambayo tulikuwa tunafanyia maandalizi wakati huu wa corona, kwa hiyo soon itakuwa tayari.
Any comment kwa mashabiki zako kumalizia interview?
Tumetoa wimbo mpya unaitwa Deka. Ni wimbo mzuri, nashukuru kwa comment zao, nashukuru kwa support yao. Tunaomba waendelee kuisupport Deka. Iko kwenye platforms mbalimbali za muziki, YouTube, Boomplay, Audiomack, sijui Spotify, platform zote, mdundo.com, kitu.com. So support muziki mzuri wa Billnass. Nenda kwenye platform yoyote ambayo kwako ni rahisi, andika Billnass featuring Marioo, wimbo unaitwa Deka. Support muziki mzuri and keep watching EastAfricaTV.
Big time Nenga.
Respect.